Na mtazamaji, aliyekuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2022, Martha Karua amewasilisha kesi katika mahakama ya haki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kupinga uamuzi wa mahakama ya upeo ya Kenya katika kesi ya uchaguzi wa urais wa Agosti.
Na hayo yakijiri, aliyekuwa kinara mwenza wa muungano huo wa Azimio la Umoja wa Kenya Kalonzo Musyoka leo amepewa msukumo kugura upinzani na kuingia serikalini.
Huyu hapa Duncan Khaemba na kina cha taarifa hiyo.
Katika taarifa kwa mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Karua na shirika la haki za kibinadamu la Kiislamu Muhuri wanasema kwamba mahakama ya juu haikuzingatia usawa wakati wa kufanya uamuzi wa kesi ya uchaguzi wa urais mwaka huu. Karua na Muhuri wamewasilisha hati ya kurasa 14 kutetea msimamo wake dhidi ya uamuzi wa koti ya upeo wanayolaumu kwa kutozingatia misingi mwafaka ya sheria wakati wa uamuzi wake. Hayo yakijiri, kinara mwenza katika Azimio na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amepuuzilia mbali uwezekano wa kujiunga na serikali na kufanya kazi na Rais William Ruto, akisema atabakia kwenye upinzani ili kushinikiza serikali kuwafanyia kazi Wakenya.
Mimi nakuomba tafadhali mheshimiwa, kuja kwa serikali tusaidie hawa watu wetu, kwa sababu mheshimiwa future president of the Republic of Kenya, hawa dynasties hawezi amka tena.
Sasa tunakutuma Mike Sonko kwenda mwambie so huyu rafiki yako William Ruto aondoke njiani. Si namna hiyo? Aondoke njiani ama sivyo nao si msikombanishe wa Kenya kusema dynasties. We are all the same. Si tumesema tumekubali tutafanya kazi kama wapinzani, loyal opposition and serious opposition. Hatuna ubaya na ndugu yetu William Samoei Arap Ruto is my younger brother and he knows it. And he knows mambo ikifika kikiumana aondoke.
Kalonzo alikuwa akizungumza kwenye hafla ya mazishi ya Miriam Munini, mamaye seneta wa Makueni Daniel Maanzo, katika eneo la Kathonzweni.